Napenda tu tuwafahamishe Watanzania wote kwamba Manispaa ya Ubungo kwa sasa imejiimarisha katika masuala ya michezo. Kama mnavyoona hapa sasa hivi tunaendelea na mashindano ya aina mbalimbali katika tasnia ya michezo. Kwa mwaka huu tayari tuna programu nyingi ambazo tumeziandaa kwa michezo mbalimbali. Tumeanza tu moja kwa moja kwanza na riadha ambayo kwa sasa tuna na riadha ambayo mnaiona mbele yetu hapa GRR ambao wanaendesha mashindano ya marathon 2020 ambayo yata involve kilomita 41 na kilomita 42 na kilomita 21, 10 mpaka 5. Kwa mashindano haya tu ni chachu ya kuonyesha kwamba tasnia ya michezo sasa tunaizingatia kwa umakini, na nini tunachokifanya, tunahusianisha michezo na huduma za jamii. Sio michezo tu kama michezo basi inakuwa ni fani, lakini michezo inasapoti maendeleo ya wananchi. Kwa sasa hivi kama mnavyoona GRR sasa nao watasapoti katika tasnia, hasa katika upande wa afya, na vile vile tunaangalia namna gani tuweze kupata watu wa michezo wasapoti upande wa elimu pamoja na sehemu zingine mbalimbali ambazo tunatoa sapoti hasa kwa serikali yetu ya awamu ya 5 ya Rais John Pombe Magufuli. Vile vile katika wilaya yetu chini ya mkuu wa wilaya wetu Kisare pamoja na mkurugenzi Dada Beatrice, tumeweka mipango mbalimbali kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya michezo hasa viwanja. Tunaanza katika ground ya watoto na kutoka katika ground ya watoto kwenda kwa watu wazima. Tuna mashindano ya watu wakubwa mpaka sasa hivi kuna mashindano ya vijana yanaendelea mpira wa miguu, na mashindano yanaanza hivi karibuni ya UMITASHUMTA kwa ngazi ya shule na ngazi ya sekondari.
Mimi naitwa Dr. Elias Richard Ndahani. Nipo hapa kwa niaba ya mganga mkuu wa manispaa ya Ubungo. Sisi katika upande wa afya, hawa wenzetu wametusaidia, ingawa ni mashindano Goba Marathon, lakini upande mwingine inaboresha afya za watu. Kwa hiyo sisi tunachukulia mashindano haya kama kuboresha afya za watu. Tungeomba watu wengi sana washiriki ili waweze kuboresha afya zao. Lakini kwa upande sisi wa Goba kama kituo cha afya, tutapokea watu wote ambao watapata madhira katika afya zao wakati wa hizi mbio ambazo zitafanyika tarehe 2 mwezi huu. Kwa hiyo tunaomba watu washiriki kwa wingi, sisi tuko tayari kutoa msaada kwa wakati wote ule pindi watapokuwa wamepata shida yote ya kiafya. Karibuni tuboreshe afya zetu. Asanteni sana.
Naitwa Benson Loga, mimi ni mwenyekiti wa Goba Hill Marathon, zao la Goba Road Runners. Tumeandaa mbio ya marathon tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2020 baada ya kuandaa fun run 11 na kuonyesha mafanikio makubwa. Sasa tumekuja na marathon ambayo itakuwa na kilomita 42 wanaume na wanawake, kilomita 21 wanaume na wanawake, kilomita 10 wanaume na wanawake, kilomita 5 familia manake wazazi na watoto, na kilomita 42 za baiskeli. Mbio hii inategemea kuwa na watu 1500, kilomita 42 watu 200, kilomita 21 watu 500, kilomita 10 watu 500, kilomita 5 200 pamoja na cycling watu 100. Mbio hizi zinategemea kufanyika tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2020 kuanzia saa 11:30 asubuhi. Kutakuwa na zawadi kwa washindi wa kilomita 42 wanaume na mwanamke, kilomita 21 mwanaume na mwanamke, kilomita 10 mwanaume na mwanamke, pamoja na wale wenye disability. Mshindi wa kwanza mpaka wa tatu, kilomita 42 mshindi wa kwanza mpaka wa tano, kilomita 21 mshindi wa kwanza mpaka wa tano, na kilomita 10 mshindi wa kwanza mpaka wa tatu. Lakini pia wakimbiaji wote watakaomaliza mbio watapata medali, na medali zao ni kama mnazoziona hapo nyuma, kilomita 42 mpaka kilomita 5. Lakini pia wakimbiaji wetu watapewa namba ya kukimbilia kama hii hapa inaonekana hapa. Lakini pia tutawapa t-shirt kwa ajili ya kukimbilia kama hii inaonekana hapa. T-shirt ziko za size zote kuanzia 4X large mpaka ile ya watoto wadogo. Mbio zetu zina maandalizi mazuri na kila kitu kitakuwepo, ulinzi kutoka polisi, mikoa miwili ya kipolisi, Mabwepande na Kawe, lakini tuna huduma ya ambulance kutoka makampuni mawili SGS pamoja na Medas. Lakini pia kutakuwa na huduma ya maji na vinywaji ambayo inahitajika sana kwa wakimbiaji kutoka katika kampuni ya Hill Water pamoja na Dasani. Na tunao wadhamini wengine ambao watasherehesha shughuli yetu kama wadhamini kutoka pia Windows.
Tumejipanga vyema na kikamilifu, na ndio maana tunazo baraka zote kutoka RT na BMT, na huduma ya afya itakuwa bora zaidi. Lakini kwa sababu sisi tuna learn for future and health, pia baada ya pato letu tutakaolipata hapo tutalipeleka katika hospitali ya Goba kusaidia upande wa mama na mtoto. Na mengine ni kwamba tuna programu ya kujenga kituo kikubwa kabisa cha michezo ya riadha ambayo baadhi ya mafungu yake tutapeleka huko.
Katika swala hili la Goba Hills Marathon, sisi kama kampuni tumejitolea kudhamini mambo yafuatayo. Kwanza ni stage, lakini pili ni MCs kwa ajili ya kuendesha shughuli, DJs, tuta also support ushers, lakini pia na casuals, lakini pia tutatoa support ya Window Cultural Troupe pamoja na music band. Tunawakaribisha wakazi wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani kushiriki katika mbio hizi kwa sababu ni nzuri kiafya. Lakini pia kama ilivyokuwa kawaida yetu, tumekuwa tukitoa support kwenye michezo mingine, mipira, nini, muziki, mambo mbalimbali, lakini pia na hili tumeona tusupport kwa ajili ya kujenga afya za Watanzania. Kwa hiyo tuwakaribishe sana watu wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani kuja kupata nafasi ya kushiriki pia na kuonja kinywaji chetu mara baada ya mazoezi, mara baada ya mbio, wanaweza kukaa kurefresh na Windhoek Premium Lager au Windhoek Premium Draft. Bia hizi zote ni nzuri kwa afya na zina kilevi cha 4% ambazo ni safi kwa afya zetu. Karibuni sana mshiriki kwa pamoja.
Tunawashukuru waandaaji wa mbio za marathon, na tuna sababu ya kusema hivyo kwa sababu zifuatazo. Moja, kufuatia mbio za marathon sasa hivi ile wanasema kuenea kwa mchezo, manake mchezo unaendeleaje? Wanasema horizontal kwa maana nchi unajulikana, na vertically kwa maana kiwango kinapanda. Sasa sisi ndio maana tunawashukuru kwa maana sasa hivi nchi nzima riadha inajulikana, hasa huo mchezo wa riadha. Tunashukuru sana kwa hilo. Pili, vile vile kiwango kinapanda. Jinsi mchezaji anavyofanya mazoezi mengi ndivyo anavyokuwa mzuri. Na kwa taarifa yenu tu, kutokana na michezo hii ya riadha ya marathon katika nchi hii, ndivyo sisi tunavyokidhi haja ya mialiko inayokuja. Kwa tafadhali tuletee mchezaji wa marathon mwanamme au mwanamke au wanaume au wanawake katika nchi nyingi. Mpaka sasa hivi na mwaliko pale kutoka Eritrea. Zawadi ya kwanza Eritrea dola 3,000. Imekwenda hivyo hivyo mpaka chini. Na sasa sisi tunachukua huku huku. Hivi Kilimanjaro Marathon walikimbia, mshindi alikuwa nani? Alikuwa huyu au wa pili au tumchukue watatu? Tunapeleka huko. Sasa hivi hivi hata Goba Marathon kesho na kesho kutwa watakapocheza wakiwa wazuri, sisi tunapeleka matokeo mkituletea au tutayaona. Sisi tukipata mialiko tunapeleka. For your information, huyu kijana ambaye sasa hivi Tanzania 1 katika riadha, nani mnamjua? Anaitwa Felix Simbu. Alikimbia tena wa Bagamoyo Marathon, kila siku anajisifu. Alipokimbia Bagamoyo ndipo alipokwenda kuchukua zawadi kule West, Marekani ya Kusini.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Rwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika, jibu ni shule za St. Mary.